Dada Tumaini, wewe ndio mgeni, umemsikia dada mwenyeji?
Ndio madam. Ndio. Ndio.
Mm-hmm. Na ni mtu mzima kama wewe.
Ndio.
Ehe, utaweza kuvumilia, kuelekezwa,
Ndio. Ndio.
kubadilika, kufata sheria za watu?
Ndio.
Utaweza?
Ndio.
Eh, tutaona.
Ndio, nitaweza.
Tutaona. Maana mi namwamini mtu ambaye angalau amesha we ambaye unasema utaweza utaweza, mi nasema tu tutaona, utaweza.
Nimeshafanya. Ndio. Naweza.
Unaweza.
Ndio.
Haya, wewe nini kimekuvuta kuja huku?
Mimi nilikufuatilia kwa muda mrefu sana.
Muda mrefu?
Ndio.
Miaka mingapi?
Nadhani nimekufollow karibia mwaka sasa.
Sasa mwaka ndio muda mrefu. Kuna watu wanifuatilia toka niko Bongo Movies, nikatoka nikaanza WanawakeLive, nikaja Wadada Center.
Huko nilikuwa nakuona sasa, lakini nimeanza kufuatilia kuanzia hapo kwa Wadada Center, nikakufollow, nikawa napenda huduma zako unazotoa kwa wadada, lakini jinsi unavyoshauri wadada.
Oh. Okay. Mm-hmm.
Na mimi ndo nika apply maombi yangu, nikasema nije huku Wadada Center kwa ajili ya kuomba kazi, na nikakubalika maombi yangu, nikapangiwa siku ya kuja na tarehe na muda, lakini nilichelewa muda kidogo, ila nilifika nikapokelewa.
Okay. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo wewe una taaluma gani?
Mimi nina taaluma ya hotel management, nimesomea hotel management full, najua kuserve, nimesomea restaurants, lakini pia nimesomea reception, lakini pia nimesomea housekeeping, nimesomea jikoni.
Mm. Mm-hmm. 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 Wacha bwana. Full package.
Yeah. Ndio.
Okay. Aisee, we ni hela. Kama hivyo vitu unavimudu, we ni dini kabisa yani.
Ndio. Ndio.
Okay, kwa hiyo kwa experience umeshafanya kazi au?
Nimefanya kazi reception, nimefanya kwenye kampuni tofauti, sitaweza kuitaja jina.
Mm. Mm.
Nimeshafanya hapo ndani ya miaka 4 nikiwa receptionist.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nimefanya marketing, baadaye nikafanya receptionist, nikawa nimeperform vizuri.
Mm-hmm.
Mkurugenzi wangu akanichagua, akanifanya kama manager, nikasimamia hiyo kampuni yake ndani ya miaka 3. Baadaye ndo akawa ameniletea mtu mwingine kwa ajili ya kunisaidia nipate matatizo ya kifamilia. Nikawa nimeacha, nikaondoka, nikaenda. Sikukaa muda kidogo, mambo yangu yakawa hayajakaa vizuri, nika apply tena kwenye kampuni nyingine, nikapokelewa. Pale nilipofika nikafanya kama assistant manager, nikawa nafanya marketing. Nishafanya marketing kwa muda mrefu sana, nikawa namletea wageni, nimejiorganize na makampuni tofauti tofauti, nikawa namletea wageni, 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 nikambebea wageni wengi sana kwenye hiyo kampuni. Baadaye ile kampuni zilitokea tu tafaruki na wageni, baadaye nikawa nimeacha. Nikaenda kwenye kampuni nyingine, nilipata mama mwingine wa kufanya naye kazi. Nikawa nimefika kwenye kampuni yake, tukaanza kufanya kazi. Hatukufanya kazi kwa muda mrefu sana na huyo mama. Nikawa nimepata usumbufu kidogo wa kifamilia, ndo nikatoka nikaona Wadada Center, nika apply kuja huko. Lakini kule nilikuwa nafanya jikoni, kwenye sekta ya jikoni.
Mm.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo hizo sehemu zote ulizopita wanaweza kukupa reference?
Ndio. Ndio. Mimi kwenye
Yani wanaweza kukuandikia barua ya, si unajua reference letter zile, wanaweza kukuandikia?
ndio. Of course sijajua kama wanaweza kuniandikia.
Hujajua kwa nini? Kwa nini hujajua? Wewe si ndio umefanya nao kazi na umewaorodhesha vizuri tu, safi. Sasa hizo kampuni tukaomba uthibitisho tukaomba barua uthibitisho kwamba je, dada Tumaini mlifanya naye kazi kwa muda huu ambao umeusema, na utendaji wake wa kazi ukoje, nidhamu yake ikoje?
Ndio. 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 Ndio.
Hicho kitu kinawezekana?
Sijui kwa sababu pia line nilibadilisha.
Hujui?
Nimeona mabadilisho ya line.
Si wanakujua?
Ndio wananijua.
Sasa kwa nini unasema
Wote wananijua. Lakini na mabadilisho ya kampuni zote ziko Arusha.
hizo kampuni ziko wapi? Zote ziko Arusha.
Nilizofanya nazo kazi, ndio.
Kwa hiyo wewe namba zao huna?
Nilifanya mabadiliko ya line kulingana na matatizo yangu ya familia, line yangu ya simu.
Line ya nani? Kwa hiyo
Kwa hiyo ninatumia line nyingine mpya kabisa.
sasa line inahusianaje na wao kukupa reference letter?
Sina namba zao.
Hauna namba zao, lakini kama ni kampuni zinazojulikana si
Ndio, ni kampuni zenye jina na zinajulikana.
sasa kwa nini yani iwe kubadilisha we laini kukuzuia wewe kupata barua ambayo itakupa itakusemea utendaji wako na nidhamu yako?
Naweza kujaribu kufanya hivyo.
Kwa nini iwe kujaribu?
Namba sasa, kwanza kupata namba, mawasiliano.
Anyway, labda ni establish kitu ambacho yani nachojaribu kusema hapa. Huwa nawaambia wadada hivi, Mungu anakupitisha kwenye hizi safari hizi makusudi kabisa kwa ajili ya kutengeneza mahusiano na fursa.
Ndio. Ndio.
Ukikaa sehemu vizuri, ukafanya kazi vizuri na nidhamu yako nzuri, popote utakapokwenda ukiwaomba reference lazima watakusemea vizuri.
Ndio.
Lazima watakusemea vizuri.
Vizuri.
Unless kama hukuondoka vizuri. Kama kulikuwa kuna hayo mambo ya kukorofishana na nini, kutimuana, hivyo ndio utakuwa huna confidence, na ambayo hiyo ndio hiyo naiona unaikosa ya kusema naweza nikaleta hiyo barua. Kwa sababu kama umewafanyia watu vizuri kwa wema kabisa ukaondoka vizuri, kwa nini ushindwe kuambia jamani, naombeni barua kama nilifanya kazi hapo, na watu wanakuandikia vizuri tu kama uliishi nao vizuri. Na ndio maana Mungu anasema tufanye kazi kwa uaminifu sehemu tunazokwenda. Ni kwa ajili hiyo, kwa sababu yule mtu anapokusemea vizuri anafungua milango kwako. Hatuna haja ya kuanza upya kunani kwamba hivi Tumaini atakuwa mwaminifu kweli, atakuwa na tabia gani? Sijui unaelewa eh? Na pia umeona umejisemea hapo, una bonge la CV. Wewe ni housekeeper professional, wewe ni mpishi professional, si ndio? Una save kwa level za kimataifa, si ndio? Sasa mtu kama huyo, na mimi nimesema wewe ni madini, yani kwa maneno wewe ni madini Tanzanite au si ndio? Lakini sasa kama umefanya kazi kwenye kampuni mbili tatu, wale ndio wanakuwa wasemaji wako. Uhitaji wewe sasa hivi kujisemea kwanza, hata ungekuja na hizo barua tayari kwamba jamani, na barua hii toka sehemu hii nilifanya kazi, na sisi tukihitaji sasa uthibitisho tunawapigia simu, jamani, mnamjua Tumaini? Ndio. Ehe, huyo ni bonge la nani, si unaelewa? Sasa tatizo la Watanzania wengi, hasa sisi watu wa huku chini hawa ambao ndio tunabakiji umaskini, unajua uko kichwani. Unaweza ukawa ujuzi lakini una ujuzi lakini akili yako ni maskini. Kwa sababu utafanya kazi sehemu huna nidhamu, huna discipline, utakorofishana, utaondoka. Na ujuzi wako ndio unaondoka nao, lakini utasemewaje baada ya kuondoka pale? Ukutengeneza brand nzuri. Unaelewa?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo hiyo ndio shida kubwa tulionayo. Hata wadada kwenye hizi kazi wanaenda vizuri tu, anajua kupika, anajua kusafi, anajua, lakini tabia hizo ndio inakuwaga changamoto. Kwa unakuta watu wanaondoka kwa ugomvi, wanaondoka kwa vita. Sasa ukiondoka kwa vita mahali, hasara ni kwako. Unakuwa kila siku unaanza sehemu mpya. Haifai. Kwa hiyo somo langu hapo ilikuwa ni kwamba mahusiano ni jambo ambalo ni la kimungu. Mungu anapokutanisha na watu usiachane nao vibaya. Kuna wadada wengine wanashindwa kuja hata Wadada Center kwa sababu tuliwapokea vizuri, tukawapa platform, tukawapa kazi. Wakifika kule wanaenda kutuongelea vibaya. Wale sijui nini, sijui nini, vitu vingine vya uongo kabisa. Vya uongo basi tu, ili mradi mtu amezoea kuongea ma negative, kuongelea watu mabaya basi. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndo sijui sasa kwa jinsi ulivyojibu tu na kuona una hata cha reference unazoweza kuleta kwenye hizo kampuni ulizopita. Sababu umekuwa una katakata kona. Inaonyesha ungepata, utashindwaje kupata namba na sehemu uliofanya kazi?
Ningepata namba ningepiga. Ndio.
Kwanza hayo sio majibu. Yaani unajua hii ni marketing. We mwenyewe unapojiongelea unafanya marketing yako wewe binafsi. Umeelewa? Personal branding yako unafanya pamoja na ujuzi ulionao. Majibu unayotoa sio ya mtu ambaye ni professional. Yaani huwezi kuanza kuweka ugumu katika kupata nani reference za sehemu ulizofanya kazi. Wewe unatakiwa kama kweli unajiamini, unasema nita, si ndio jamani? Au unadanganya? Sasa unapoleta kona kona huwezi kufanikiwa kwenye maisha. Na ndio maana unaweza kukuta mtu unasema huyu mbona ana ujuzi wake bado? Yaani kuna anatakiwa awe zaidi hapo alipo, si ndio? Lakini Mungu anakupitisha sehemu pia kwa ajili ya mafundisho. Na ndio maana mimi nawafundisha bila kuogopa. Nawaambia ule ukweli ambao mnatakiwa kusikia. Na pengine sio wewe tu, wako wengi wanaonisikiliza ambao hii message itawafikia kupitia wewe. Labda Mungu amekuleta hapa, kuna watu wanataka wasaidie through you, wewe na wenzako wa staili hiyo. Unapita mahali, tengeneza brand nzuri. Make sure unapoondoka mahali mtu anaweza kukusemea. Mimi kuna dada amewahi kwenda mahali akasema nilifanya kazi Wadada Center. Tukapigiwa simu. Ehe, mnamfahamu fulani? Ndio, alifanya kazi hapo. Tukasema huyo ni mshenzi wa tabia, afai. Na kweli ni mshenzi wa tabia. Yeye alienda kule akujua kama yeye alijua tu atatembelea brand ya Wadada Center. Kwamba yeye nimefanya kazi wapi? Wadada Center. Lakini kumbe alikuwa na tabia za ovyo. Hapa alikuwa anarekebishwa, arekebishiki, tunamuelekeza taratibu zetu, hataki kuzifanya, kuzifuata. Sio mfanyaji kazi, ni jitu, ni livivu. Kwa hiyo eti ameenda kule anasema wale hakujua, hakuwapa namba, alisema tu nimefanya kazi pale kwa Joyce Kiria Wadada Center. Wale wakaingia kwenye mtandao wakatafuta namba zetu. Akatupigia simu. Mimi nikasema kinachotakiwa kusema. Nikamwambia huyo sio mtu. Wewe mpe kazi. Lakini kwa mimi haja kunionyesha maajabu yoyote. Yaani sio mtu ambaye ni reliable. Kwa hiyo mnapopita sehemu za watu kufanya kazi, hata kama ni nyumbani, hao watu wa nyumbani mnaoenda kuwafanyia kazi ni watu ambao nyinyi msingeweza kuwafikia. Unakuta mtu yuko hata Ikulu anafanya kazi. Wewe unaweza kwenda Ikulu tu saizi, lakini nyumbani kwake upo, si ndio? Mnafanya kazi kwa watu wakubwa sana, wafanyabiashara wakubwa. Mimi wateja wangu ni watu, sio watu wa kawaida kawaida, ni watu ambao wameshajipata. Tanzania hii kumlipa dada wa kazi kuanzia 150,000. It's not easy. Sio rahisi. Mshahara wa serikali tu ni 80,000. Kwa hiyo msichukulie poa poa. Unaenda kwenye nyumba ya mtu, muulize Mungu, why nimekuja kwenye hii nyumba? Kuwa mwaminifu kwake. Tengeneza mahusiano mazuri. Unapoondoka ondoka vizuri. You never know kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo sio tu kwenye nyumba, hata kwenye hizo kampuni ambazo mnapita. Anyway, Tumaini, karibu. Somo nimepata message hii ndio hiyo. Kama ndio Mungu alikusudia niipitishe kupitia wewe. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu sio tu wale wachungaji wenu uchwara ambao wanawadanganya, kanywe mafuta, kanywe maji, ni wanawaambia ukweli. Si ndio? Ukweli ulioko kwenye neno la Mungu. Mungu anasema unapotaka kutendewa mtendee nani? Mwenzako. Full stop. Sio kuambia na kuwekea mikono, hapana. Ni tabia zetu za ndani zinatakiwa zinyooke. Uwe mkweli, uwe mwaminifu na uwe mchapakazi. Huo ndio utumishi wangu kupitia wanawake wa Tanzania, kwa sababu wanawake wengi wanateseka na ndoa, hasa ndoa. Wanawake wamefia kwenye ndoa na bado wengine wanaendelea kuteseka kwa sababu ya kukosa maarifa na kwa sababu ya uvivu. Kona kona unataka shortcut, hela kwa mwanaume, hutaki kuwekeza kwenye ujuzi, ndio kinachotuumiza. Sasa mimi hapo ndio Mungu aliponiweka, niwafungue, niwaambie ukweli mchungu, muusikie. Kama mtaufanyia kazi utawasaidia, si ndio?
Ndio.
Haya, kwa hiyo karibu sana. Kama utafanya kazi tutakuona, kama utakuwa kama superwoman hapa aliyemaliza mkataba, haina shida.
Asante sana.
Kwa ujuzi ulionao, mimi nakuona ukienda kwenye level ya milioni 1, ukienda hujafika hapo.
Ndio.
Ila kama utakaa ukatusikiliza, tukakushepu vizuri kama wateja wetu wanavyotaka, wewe unafika dada wa milioni kabisa, kwa sababu mwanzo wako sio mbaya.
Ndio.
Lakini je, swali linarudi pale pale, utaweza kufata sheria za watu ukaweka za kwako? Maana wewe si ulishakuwa mama mke wa mtu?
Ndio.
Sasa watu ambao walishaolewa wakawa na maamuzi yao, si unajua ukishakuwa kwenye himaya yako alafu utoke uje kwenye himaya ya mtu ni mtihani.
Ndio.
Sasa ukiweza kuushinda huo, nakwambia Tumaini, ujuzi kama ujuzi unao mkubwa sana wa kuanzia. Unatakiwa uendelee kuuboresha, lakini una ujuzi mzuri sana. Kitakachokuangusha kama hautakuwa makini ni upande huu mwingine tu wa tabia, kwamba unataka sasa ubishi labda au nini, ufanye unavyotaka wewe. Hapo hautaelewana na mtu mama. Hata ukimwambia unafanya kazi kwake bure na ujuzi wako hatakubali. Kwa pamoja hapo.
Ndio.
Haya mamangu, karibu sana.
Asante sana.
Tuendelee na kazi. Sasa umeletea zawadi gani? Wewe uliomaliza mkataba jamani. Hamna hata zawadi. Na nimesema hivyo makusudi maana nimesikia kuna zawadi imeletwa huko. Nikasema jamani, nani huyo kanikumbuka na zawadi? Yaani wewe una moyo mzuri. Katika maelfu ya wadada, yani wewe ndio umenikumbuka na zawadi.
Jamani.
Mungu akubariki sana. Yaani ile upendo. Mimi hata yani hata sijui niseme, hata ingekuwa pipi. Kitendo tu cha kukumbuka kwamba umerudi na ukarudi sijui na kitu gani.
Sasa nisiposhukuru kwa kidogo.
Mbona wengi tu hawashukuru bwana?
Wewe tu na moyo wako.
Unajua kumaliza mwaka ni neema sana.
Ni neema.
Kwenye nyumba ya mtu.
Ni neema sana dada, sana. Na ndio hicho ninachowaambia.
Mimi nimeshukuru sana. Yaani mimi nashukuru.
Mungu akubariki sana.
Yeah, nashukuru.
Na kuombea sana ulichokipata kiende kikawe, yani kikawe kikubwa sana. Usirudi tena kwenye, maana mimi nawaambia wanawake hapa ni mwanzo. Hii sio kazi za kuishi milele humu. Hizi tumia tu kama daraja, vuka nenda upande wa pili. Kwa hiyo Mungu akuvushe salama, uende sasa kile ulichokipata kikakue, ufanikiwe.
Amina. Nashukuru sana.
Na asante sana kwa chochote ulichoniletea huko. Jua tunashukuru. Yaani kwa moyo wangu wote nashukuru.
Amina. Na mimi pia nashukuru.
Asante. Hai.